Wakati wa kuongea na Mungu na kuna wakati wa kuongea na tatizo linalokukabili ili liondoke. Usichanganye haya mambo. Na kusalimu katika jina la Yesu. Kama ukiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, utauambia mlima ung'oke ukatupwe baharini. Angalia hapo, neno la Mungu halisemi utamwambia Mungu auambie mlima. Ni wewe unayetakiwa kuuambia mlima. Sio uutafakari mlima wala uwalalamikie watu kuhusu mlima, bali uuambie. Kumbe basi, ongea na tatizo lako liondoke haraka katika jina la Yesu, badala ya kumfafanulia Mungu maandiko kama wengi wanavyofanya kwenye maombi yao. Unakuta mtu anamwambia Yesu, ulisema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Wakati huo mikono iko mfukoni. Jibu la Yesu litakuwa, sasa kama unajua nilisema hivyo, unasubiri nini kuiweka hiyo mikono juu ya wagonjwa? Unapofika wakati wa wewe kuongea na tatizo, acha kujaribu kumwambia Mungu afanye kile alichokuamuru ukifanye wewe. Mfano, Mungu ametupatia mamlaka ya kuyatoa mapepo ya aina zote, lakini utashangaa Mkristo anasimama mbele ya mtu mwenye pepo na kuanza kuomba Mungu aje amfungue huyo mtu. Kuna mmoja nilimsikia anaomba anasema, Yesu na akukemee. Nikajiuliza, yeye anafanya kazi gani? Mbona Yesu alishatupatia sisi hiyo kazi? Uko mbele ya pepo unahitaji nini zaidi ya kuliambia litoke kwa jina la Yesu? Ongea na pepo, acha kumfafanulia Mungu maandiko, utadhani hayajui. Na kuna huyu mwingine naye aliletewa mtu ana mapepo amwombee. Yeye amekazana kusali sala ya Bwana, pepo litoke kwa kuliambia utupe leo riziki yetu. Mtumishi Ezekieli alipoiona mikavu alisubiri maelekezo, na maelekezo yalipokuja aliambiwa kutabiria hiyo mifupa. Hakuanza tena kuongea na Mungu akimwomba Mungu atabiri, hapana, bali aliitazama ile mifupa mikavu na kuongea nayo. Je, ni hali gani mbaya unayoipitia leo? Anza kuongea na hali hiyo katika jina la Yesu. Ongea na shida yako. Umepewa mamlaka ya kutamka na utakalomtamka litatokea. Acha kulialia. Usimhubirie Mungu katika maombi au kumfafanulia maandiko, bali ongea na tatizo, liambie unachotaka kitokee. Kuna wakati wa kuongea na Mungu na pia kuna wakati wa kuligeukia tatizo na kulitamkia tamko lenye nguvu. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema katika tafakari hii njema.